Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena kama tulivyoahidi. Sasa vituko vya Firauni vikazidi. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa na Harun, watoweni Bani Israeli, wapelekeni ng'ambo ya pili, waende wakapate pahali watulie, badala ya kukaa na Firauni wakae na mitume wa Mwenyezi Mungu, wasikize rehma za Mwenyezi Mungu zitakazoshuka kwa namna mbalimbali. Wajawazna bibani Israila albahra, wakati huu tukawavukisha bahari. Lieleza hii, tukawavukisha hawa wafuasi wa Nabii Musa na Harun, tukawavukisha bahari. Lakini mfalme mkubwa Firauni, faatbaahum Firaunu wa junuduhu, bado uadui pale pale, watu wawatesa waadhibu. Mwenyezi Mungu amekupa time, kaa wewe hapa, wache hawa waende wakatafute pahali mbali na wewe wapumzike. La, kwa kibri na kwa jeuri na kwa uwezo. Wajua watu wakishakuwa na uwezo hubadilika mwanadamu. Innal insana la yatgha an raahu staghna, Qur'ani yasema binadamu hubadilika badilika akijisikia yuko okay kipesa, kimali, kitime, huanza kuwa na vituko vituko fani fani na kutosikiza hata watu wazima, kutosikiza hata washauri wake, kutowasikiza hata wale ambao wana roho nzuri na yeye, lakini hili mwanangu si zuri, hili mwanangu si zuri. Ikuwa mara nyingi innal insana la yatgha, Qur'ani yasema katika sura ya kwanza, mwanadamu hupotea, mwanadamu huharibika, mwanadamu huenda bala bala. Arraahu staghna, anapojiona kwamba yuko sawa, yuko okay, mapato yako, pesa ziko, nguvu ziko, na vitakataka kadha wa kadha. Sasa faatba'ahum, amri ya Firauni ikawa jamaa hawa, yeye mfalme mwenyewe na majeshi wamfuate Musa alipoingia na wale watu wao. Baghyan wa adwan, hakuingia kwamba basi kule ndafanya suluhu au ngoja tuangalie huko mwendako kuko vipi, ngoja tutangamane na nyinyi tuone kwamba tunaweza kukaa pamoja, tunaweza kuelewana. La, baghyan wa adwan, aliamrisha majeshi yamfuate Musa na wafasi wake kwa sababu ya kuwafanyia uadui na uchafu na balaa. Lakini mambo yakamwendea kombo, Musa akapita, akatokeza upande wa pili, Firauni akakwama katikati ya maji. Mwenyezi Mungu asema hatta idha adrakahu algharaq, mpaka ilipofika sasa yuangamia. Qala, ndio sasa ataka kufanya suluhu, ndio sasa ataka kufanya, ataka kuwa mwaminifu, ataka kuwa muumini. Asema nini? Amantu annahu, na amini kwamba Mwenyezi Mungu tena kwa hakika ya mambo, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, na amini ya kwamba Mwenyezi Mungu, uhakika wa mambo ni Mwenyezi Mungu ambaye na amini na muamini yule Mwenyezi Mungu aliaminiwa na wana wa Israeli, jina hamjui kwa jeuri zake. Wa ana minal muslimina, sasa na mimi nishakuwa mtu mwema. Chunga sana misani hivi. Musa mwambie Mwenyezi Mungu, usimfanye kusilimu huyo kwa adhabu aliyoadhibisha watu, vituko alizowafanyia watu, mauaji aliyoweka miaka nenda miaka rudi, au tu wana wa watu. Usimfanye huyu akarudi akataka kuingia katika kundi lako, kuingia katika dini yako, ukamsamehe akarudi kuishi tena. Yanatokea hasira za binadamu mara nyingine zinakuwa Imefika hata yule aliyekuwa ataka asilimu amwambia sasa huyu basi. Jibrili amwambia Mtume Muhammad siku moja wakizungumza, amwambia Muhammad, I wish ungekuweko wakati Firauni atakapiga shahada, kuwa atakakuwa Muislamu, kuwa atakakuwa mfuasi wa Musa, kuwa atakakuwa muumini. Nilichukua matope ya bahari nikamshindilia katika mdomo wake asitamke. Kwa hivyo nakwenda wewe mpaka unachukiza mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu, unakuwa katika hatari sana. Jaribu jaribu kuona kwamba twenda vizuri. Sasa twapiga piga macho tu Uislamu wasema nini na mambo ambayo yanatupata katika ulimwenguni. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, ma afa Allahu ala rasulihi, yale mapato ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtume, yani kiongozi. Huyu alikuwa hapa ameminiwa mtume, lakini ndiye alikuwa kiongozi. Min ahli alqura, kutoka katika biashara, zaka, mambo yoyote yale. Mukipata mapato, usikie nchi imebarikiwa ina uvuvi, umesikia nchi imebarikiwa imepata dhahabu, umesikia nchi imebarikiwa inapata, visiwe vitu vya mtu mmoja, visiwe vitu vya grupu moja. Mwenyezi Mungu asema vitu alivyovileta Mwenyezi Mungu, aliyevileta ni yeye, vitu alivyomimina Mwenyezi Mungu kumpa mtume wake kutoka katika maeneo mbalimbali, kodi za mitaani au zaka au zile zinaitwa ngawira. Vitu hivi bado vyabakia, falillahi, vyabakia kwanza kuwa vya Mwenyezi Mungu. Ikiwa untawazwa vitu intoka almasi nchini, intoka dhahabu nchini, kuntoka samaki nchini, kuntoka nini, kwanza wewe kama kiongozi simama kujua kwamba hii ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walirasuli, apewe huyu kiongozi, wale yeye apate kutoa, walidhil qurba, kwa wale ambao wanatabu katika jamaa zake, waliyatama. Muangalie katika maisha siku zote kuna kuja watoto ambao ni mayatima, wazazi wao wanakufa, mama zao wanaondoka, baba zao wanaondoka. Hawa ni watu juu ya dola watakiwa watizamwe. Walmasakin, kuna wale maskini wanapata lakini hawatosheki, haviwatoshi famili zao. Kwaweza kuwa maskini ana watoto wengi kuliko kiongozi. Aweza kuwa maskini ana famili kubwa kuliko famili ya governor, kuliko famili ya chifu, kuliko familia yoyote. Musisahau jambo hili. Katika dunia kuna wabni sabil, kuna vijana wa barabara. Vijana wa barabara, baba yao ni barabara, mama yao ni barabara. Hawa ni watu kwa namna mbalimbali. Kumetokea katika nchi zao matatizo, wameona kwamba waje katika nchi yenye amani, waje katika nchi ambayo ina uadilifu, angalau na wao wapate ruzuku, pengine wataandikwa kazi, pengine watajaliwa chochote cha kuweza kuwasaidia kupeleka maisha yao. Ibn Sabil, watoto wale marefugee mbalimbali wanaokuja kwa hali za kimatata matata yaliyotokea kwao, wameshindwa kuishi kwao, wakaja huku, wapokeeni vizuri, bado mali mulionayo ni milki ya Mwenyezi Mungu, na hawa watu yatima, maskini, mkosefu, bado ni mtu wa Mungu. Hakumweka Mwenyezi Mungu kwa sababu mtesa. Mwenyezi Mungu amemweka kwa utaratibu unaofaa ili kupatikane kubadilishana ihsani. Mwenyezi Mungu asema katika mitaa mingine ya Qur'ani, lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, lao Mwenyezi Mungu angempa kila mtu atakacho, Wewe wataka 100 million hizo, 100 billion hizo, 100 billion, 100 billion, 100 billion, nyote mukawa muko katika billions za maisha. Labaghau fil ardhi, watu watakuwa wapumbavu. Kwa sababu sasa nani atakaye kushonea kiatu na kila mtu ana bilioni zake? Nani atakaye inama kukufulia nguo na kila mmoja ana bilioni zake? Nani atakaye kujengea nyumba na kila mmoja ana bilioni zake? Mwenyezi Mungu akatoa kuwapa watu kikundi fulani zaidi ya kikundi fulani, kupatikane udugu wa kibinadamu. Nyinyi ndugu moja, nyinyi ni kitu kimoja, kuweni rangi mtakazokuwa, lakini nyinyi ni kitu kimoja. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyinyi mwatoka kwa Nabii Adam, ni mtume wangu, ni nabii wangu, na yeye ametoka katika mchanga. Ndivyo nilivyopanga. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akaleta huyu amesoma zaidi apate kumsomesha ambaye amepungukiwa, huyu ana mali zaidi apate kumpa kazi ambaye amepungukiwa, huyu ametajirika mno aweze kuwarehemu ambao wamedhoofika, ambao wamekosa, ambao wamekosa wazee wao na kadhalika na kadhalika. Hazikuja kutaka kutawaliana, kukaliana, kukanyagana kwamba basi ni wewe tu, ni wewe, ni wewe. Kwa hivi sikiza hikma ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya mapato na mali, ambapo ndiyo mbio zinazowakimbiza watu mpaka kufikia watu kuua wenzi wao, kuwakanyaga wenzi wao, kuwafunga wenzi wao, ambapo Mwenyezi Mungu asema katika sura hii, hii ni Suratul Hashri aya ya 7, kaila yakuna dulatan bainal aghniyai minkum, musikae katika ulimwengu mukafanya mali wanaofaa ni watu fulani tu, wakaganyiana wao kwa wao, wao na kabila zao, wao na marafiki zao, wao na wenzi wao. Musifanye makosa hayo. Mukifanya makosa hayo, mutafanya makosa ya kutafuta mahasimu, matafuta watu wa kuteta na nyinyi. Kuna mtu inna Allaha maa sabirin, na njaa yake atasubiri, atalala barabarani na kujifunika makaratasi, lakini atakuja amka siku moja, kwa nini twafanywa hivi? Kwa nini twafanywa hivi? Hii ardhi iliyotoa almasi au mti uliotoa mazao ya thamani au ni hino zile zaitwa nini hizi zinazotoa dhahabu, ni milki yake. Unaona Mwenyezi Mungu hakuziweka mtaani, hakuziweka karibu yako, zimewekwa milimani huko, zimewekwa huko kwa sababu ni kuonesha Mwenyezi Mungu. Leo dhahabu chombo cha thamani, chombo cha kupendwa, chombo cha kila aliyefana ataka awe anayo, lakini imewekwa mchangani, milimani, maporomokoni huko, timboni, kwaitwa kule matimboni. Kwa hivi ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiumba dunia ya mtu mmoja, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, isiwe katika mipango ya dunia mnavyofanya wanadamu, utajiri ni wa watu fulani tu, utajiri wa watu kadha tu, utajiri wa watu kadha tu, watu fulani wakae dry, wakae tupu. Haiwezekani mambo hayo, mutakuja katika misukosuko mikubwa. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, kile Nabii Muhammad alichowagawanyia katika hali ya uadilifu, katika hali ya mapenzi, katika hali ya kusaidiana, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni vyombo, ikiwa ni mambo, ikiwa ni chakula, fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu Tumemleta mtume kukaa na nyinyi kuwapa kiwafaacho na kuwaondolea kile ambacho Mungu amewakataza, mtume atakataza. Wama nahakum anhu fantahu, lile alilowakataza mtume, musifanye dhulma, musifanye balaa, musifanye hivi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mwenye hasira na adhabu kali sana, subhanahu wa ta'ala. Siku ya siku utakuja jua kwamba wanapata adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, mitume wakazungumza zungumza, ni kunasihiana, ni kuelezana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha walimwengu wanavyoweza kwenda katika ulimwengu huu, ndio wawe salama, ndio wawe watulivu. Ma min amirin, hakuna mkubwa yoyote, hakuna mkubwa yoyote. Waweza kuwa mkubwa chifu, aweza kuwa mkubwa gavana, aweza kuwa, lakini yoyote ambaye amepawa madaraka ya kuwa mkubwa, ma min amiri asharatin, hata ukawa wewe ni mfalme wa watu 10 ndio walioko chini yako, illa wa huwa yu'ta bihi yawm alqiyama, siku ya Kiyama katika hisabu. Furahikia mambo haya hapa, lakini siku ya hisabu utaletwa maghlulan, umetiwa pingu, atakuwa ametiwa pingu. Nini kitamfungua? Chifu wetu antiwa pingu, mfanyabiashara wetu antiwa pingu, nani mkubwa wetu antiwa pingu. Nini? Kwa sababu ikiwa uliwafanyia watu dhulma katika ulimwengu, zitakazokufungua ni uadilifu. Wale waseme watafunguliwa, utakuja na watu wako mbele za Mwenyezi Mungu, wakiwa wale wako huru, wewe umetiwa pingu. Kitakachokufanya ufunguliwe pingu zako ni wao watakavyosema ulivyoamiliana nao katika maisha ya dunia, ulipokuwa na uwezo, ulipokuwa na cha kuzidi, ulipokuwa na mali, uliamili vipi watu waliokuwa chini yako, hawana mali, hawana. Habari inayotufikia, fakama takunu liibadillahi, utakavyowafanya waja wa Mwenyezi Mungu, yakunu Allahu la, Mwenyezi Mungu na yeye yuko nyuma yako. Ikiwa watu hawa utakaa nao kwa wema, Mwenyezi Mungu atakufanyia wema, atakulipa kufanyia ihsani waja wake. Utakavyokaa kwa wema, yakunu Allahu laka, na Mwenyezi Mungu atakuweka katika maisha ya wema. Fakhtar li nafsika alhala allati turidu an yuamilaka Allah, tafuta ni mpango gani ambao wataka Mwenyezi Mungu akuweke nao. Faamil ibadahu bidhalik, Mwenyezi Mungu akwambia chagua lile ambalo wataka Mwenyezi Mungu adili na wewe vipi. Kana watu wangu kwa wema, watu ni wangu, Mwenyezi Mungu hawa ni ibadi, ni waja wangu. Kwa hivi kana waja wangu wafanyie mazuri, ni kufanyie mazuri, wagandamize na mimi najua la kukupata. Ihdhar an tuadhiba nnasa, kwa jambo lolote lile usitumie pawa yako kuadhibu waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni watu. Fayuadhibuka Allah, Mwenyezi Mungu atakutesa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad katika habari sahihi amekuja na habari hii, inna Allaha yuadhibu alladhina yuadhibuna an-nasa fi dunya, Mwenyezi Mungu huwaadhibu wale ambao wana, Mwenyezi Mungu humtesa Unaweza kumwona mtu na cheo chake na balaa zake na nini zake, si twalala mtu mmoja mmoja, yeye alindwa na watu dunia nzima. Nini? Kwa sababu na yeye pia ana hofu zake za akiogopacho. Mche Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumcha Mwenyezi Mungu, kaa na watu wako vizuri. Basi ukiwa chifu, ukiwa sub chifu, ukiwa seneta, ukiwa gavana, ukiwa waziri, ukiwa mkubwa wa nchi, kaa na watu wako vizuri, Mwenyezi Mungu ataamiliana na wewe vizuri. Mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na habari muhimu. Qalat, asema Bibi Aisha, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yakulu fi baiti hadha, neno hili alisema hapa nyumbani kwangu. Nabii Muhammad katika mazungumzo, mwana Aisha asema habari hii ameisema hapa nyumbani kwangu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man waliya min amri ummati shay'an, yoyote atakayepewa madaraka ya kutawala umma wangu, watu wangu, fashaka alaihim, akawa ni kuwasumbua na kuwatia dhiki, leo hili kesho lile, balaa hizi mara hivi, fashquqa alaihi, ya Rabbi, mtie dhiki huyo mtu, mtie dhiki hizo pawa alizonazo, mtie dhiki juu yake kama anavyowasumbua watu. Waman waliya min amri ummati farafaqa bihim, yule ambaye amechukua madaraka ya kukaa na watu wangu, farafaka bihim, akafanya upole naye, farfuq bihi, basi na wewe ya Rabbi mfanyie utaratibu wa kuafikiana, awe yuwaishi vizuri, awe yuwaishi kwa huruma na kuangalia lipi linalosumbua, lipi ambalo linakuwa linatia dhiki. Dhiki watu waondolewe. Watu hawastahiki kwa haki za muumba wao Mwenyezi Mungu kwamba wasumbuliwe watu kutiwa tabu hizi na zile. Tuambiwa katika mafunzo yaliyoko katika Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kanat umaraukum khiyarakum, ikiwa viongozi wenu wale wanaokaa na nyinyi ni watu wema kwenu, kuna dhiki gani? Nani amelala chini? Nani hajakula? Nani hajafanyaje? Na matajiri mtakaoishi nao ni wale makarimu kwenu. Wa amrukum shura bainakum, na mambo yenu mwaitana, mwakaa chini, mwaelezana, mwawasikiza wanyonge, mwawasikiza wakubwa, lakini ni mashauri baina yenu. Fadhaharu al-ardhi khairun min batniha, hapo itakuwa dunia ni pahali pazuri pa kukaa kuliko chini ya dunia. Lakini watakapokuwa wa idha kanat umaraukum shirarukum, watakapokuwa viongozi wenu ndio maafa kwenu, wa aghniyaukum bukhalaakum, na matajiri mbale mabakhili watupu wanayo mali, yeye jamaa malan faaddada, yeye kazi yake ni kujua tu saving account ya 80, account ya nje ya 80. Mkipata hawatoi, hawasaidii watu. Wa amrukum ila nisaikum, na watakaokuwa mambo yangu kuangalia mambo ya kupamba wake zao na hivi na hivi. Fabatnul ardhi khairun lakum min dhahriha, wanadamu mtapata tabu sana kuishi katika ardhi namna hii. Inakuwa afadhali ndani ya ardhi mauti kuliko kukaa. Hii ni habari iliyozungumzwa na matahadharisho ambayo Mtume Muhammad ametuletea. Nasaha yetu kwa viongozi katika kuja katika jambo la mapatano na kusikizana na mashauri ya pamoja ni busara katika busara zilizomwagika Mwenyezi Mungu aliotuteremshia hivi karibuni. Mwenyezi Mungu ajalie idumu busara hii, iwe tumekaa kama ndugu, tumekaa kama wapenzi baina yetu. Tajiri awe na utajiri wake, maskini asipate dhiki. Kuwa kuna mtu hali na wewe una mabilions yazunguka huku yakenda huku yakifanya hivi, Mungu atamlipia huyu.